Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kitongoji cha Almatejo kilichopo kwenye kijiji cha Kivululu kwenye kata ya Olturoto wilayani ya Arumeru, Arusha. Tumekuja kuripoti tukio la mzee maarufu kama Awilo ajulikanaye kwa jina la Sambweti Leava. Mzee huyu ni maarufu kwa sababu katika jamii za Kimasai huwa walikuwa wanamtumia mzee huyu katika kupasua vyungu. Miezi kadhaa iliyopita, ilikuwa ni mwaka jana, kuna mama mmoja yeye aliandika majina ya watu zaidi ya 60 kwa ajili ya kuwapasulia chungu, lakini mzee huyu akatafutwa kwa ajili ya yeye kuondoa ile laana kwa kupasua tena chungu, na tukio hili tuliliripoti pia kupitia Kusaga TV.
Enkarna enye. Eina mati tadua rasi yake. Irirai mikitara kule mikindip tene matusujeni meisho. Enilang'wana oitoi mikitara ena moti, mikitara kule, mikitara temi, mikitara enkare, mikitara enkare narok, mikitara moigari. Neina moti oloibayie am kincho ena kisujaa tena mama olomumai kake oloitibiraki olosek mikiaya ena moti.
Leo asubuhi imeripotiwa taarifa kwamba mzee huyu amefariki, lakini inaeleza kwamba amesombwa na mafuriko kwa sababu eneo la nyumba yake ni karibu tu na eneo la mto. Lakini mashaka zaidi yanajitokeza katika eneo hili, ikieleza kwamba majira ya jana mzee huyu alionekana, lakini asubuhi majira ya saa 3 mwili wake ukakutwa kando kando ya mto. Wengi wanaeleza, lakini baadaye wengi wanajihoji maswali. Eneo la nyumbani kwake kwa pembeni kidogo ya shamba lake kuna ng'ombe amekutwa amekufa hapo. Sasa haijulikani kwamba ni kweli ni maji ndio yamesababisha umauti wake, kwa sababu mwili wake umekutwa kando kando na maji kama ilikuwa ni mengi huenda angesombwa zaidi kupelekwa maeneo ya korongoni huko, lakini mwili wake ulikutwa kando kando. Lakini jeshi la polisi walikuja hapa kwa ajili ya kuchukua mwili. Hivyo wananchi wa eneo hili wanatamani ingalau upelelezi zaidi ufanyike kwamba kifo chake kinahusiana vipi na maji, kwa sababu maji yenyewe hayana uwezo hata ya kumbeba mtu, kwa sababu eneo hili la daraja ambako ndio inaelezwa zaidi huenda alianguka hapo, na mazingira jinsi yalivyo ni vitu viwili tofauti. Hivyo maswali zaidi yanaendelea kujengeka juu ya kifo cha mzee Sambweti maarufu kama Awilo, ambaye alikuwa ni mzee mpasua vyungu, na wananchi tumezungumza nao akieleza kwamba amekuwa msaada sana enzi hizo, kwa sababu wengine waliwahi kuibiwa sola, lakini wakaenda kwa mzee huyu kwa ajili ya kupasua chungu, mali zao zikarudi. Lakini kuna mtu aliwahi kulogwa, mzee akapasua chungu, na waliofanya hivyo wakajitaja. Apumzike kwa amani mzee Awilo maarufu huyu ambaye amefariki huku kifo chake kikiendelea kuwa na utata zaidi.
Yangu mimi naitwa Simon Lucas Molel, mwenyekiti wa kijiji cha Kivululu. Tukio hili limetokea kwenye muda saa 3, nilipigiwa simu nikiwa pale nyumbani. Baada ya kupigiwa simu kwamba kuna mtu amesombwa na maji, kwanza walikuwa na doubt kwamba ni mtu wa kule Osupuko. Lakini baadaye nikampigia askari wa kata. Baada ya askari wa kata nikamwambia kwamba tukutanie hapa Daraja Jipya, naye akafanya haraka, tukakutana naye. Baada ya kufika kwenye eneo la tukio, kweli tuliona kwamba kuna mwili huko mtoni, umelala mtoni. Baadaye baada ya kuona kwamba na viashiria kwamba ni mwili uliosombwa na maji, tukaagiza kwamba vijana washuke chini watoe mwili waulete juu. Baada ya hapo askari wa kata akapiga simu polisi kwa ajili ya kuja kuchukua mwili, na tayari ameshafanya mawasiliano na polisi, tunasubiria gari. Matukio haya ni mengi, kwa hiyo nadhani hicho ndicho kilichowazuia wasiweze kuja kwa wakati, lakini bado tuna matumaini, tunawasubiria kwa sababu bado tuna mawasiliano nao.
Huyu mtu anaitwa nani?
Anaitwa Sambweti Leava, ni jirani tu hapa, ni mzee wa hapa, anaitwa Sambweti Leava.
Ana umaarufu gani katika kijiji chako mzee Sambweti?
Umaarufu mzee Sambweti alionao ni mpasua vyungu vya asili. Tayari tulishakemea sana Kazi hiyo aliyokuwa anafanya, lakini sasa kutokana na kwamba ni utashi wa mtu wenyewe tunaukemea, lakini baada ya kuwa anaendelea nayo kwa siri siri, kwa sababu habari ya vyungu, upasuaji wa vyungu ina taratibu zake, kwamba inahitajika kuwepo na kibali. Wazee wa ukoo wanatoa kibali, lakini kwa kupitia uongozi wao kule Maria.
Na labda mwaka jana tu, labda tukio la kuandikwa watu 68 inaweza ikahusishwa na tukio hilo kuhusiana na wewe mwenyewe kuandikwa jina lako katika ile listi ya watu ambao walikuwa wanatakiwa kupasuliwa chungu.
Ni kweli kwamba watu wanaweza wakahusisha tukio hili na wale watu 68 walioandikwa kwa mujili wa kuuawa, na mimi nikiwa miongoni mwao, lakini haya ni masuala ya mafuriko. Ni masuala ya mafuriko, kwa hiyo hizo ni doubt tu, ni hisia tu za watu watahisi hivyo, lakini inawezekana sio, na inawezekana ikawa.
Kwa hiyo kifo chake kimekufurahisha?
Haijanifurahisha, hapana.
Na huyu mzee amekuwa msaada kwa kiasi gani? Kwa sababu licha ya kwamba upasuaji wa chungu ni asili, lakini pia ina msaada, licha tu kuangalia madhaifu peke yake.
Haina msaada, upasuaji wa viungo haina msaada kwa sababu inawatengenezea watu hofu. Nawatengenezea watu hofu, na tayari kwamba sasa sisi ni Wakristo, inatakiwa tuamini katika kile ambacho tayari kwamba tumekiendea.
Imekuwaje sasa akabebwa na maji? Alikuwa maeneo gani kwa haraka haraka?
Siwezi kujua, mimi ninachojua ni pale ambapo tumeikuta mwili. Pale ambapo tumeikuta mwili, inawezekana kwamba ameteremshwa au anaweza kawa ameangukia hapo hapo, lakini hakuna mtu anayekuwa na uhakika nayo kwa sababu mwili tumeukuta pale
Unafikiri ni kwamba
na mazingira ya kwamba mtu ameanguka, ingeonyesha kwamba ameanguka kwa hapo, lakini sisi tumeona kwamba mwili umelazwa pale, umelala pale.
Kwa hiyo tusiseme moja kwa moja kwamba amebebwa na maji. Huenda kuna uchunguzi zaidi unatakiwa
Inatakiwa
unahisi kuna uchunguzi zaidi unapaswa ufanyike.
sisi tumekuta mwili uko pale kwenye maji, kwa hiyo hatuna uhakika kwamba ameangukia pale au amesombwa na maji.
ni mnywaji wa pombe?
Ni mnywaji wa pombe, na nasikia kwamba kwa jana kwenye muda saa mbili mbili alionekana amelewa
Okay.
majira ya usiku.
Labda ni neno gani ambao unaweza ukawaambia wananchi wa kijiji cha Kivule kulingana na tukio hili wakakuelewa zaidi, mwenyekiti?
Mimi ninachoweza kuwaasa wananchi wangu ni kwamba wachukue tahadhari na mvua inayoendelea, kwa sababu mvua bado ni nyingi, tuchukue tahadhari. Mvua haina cha mlevi, haina cha mtu ambaye hajalewa. Mafuriko ni mafuriko, inaweza ikambeba mtu yote. Kwa hiyo kila mtu achukue tahadhari, na hasa sana sana mvua ikishakuwa kubwa, tuangalie pia na watoto wanaokwenda shule. Mvua ikishakuwa kubwa ni heri hata mtoto asiende shule, akabaki kwa usalama zaidi.
Kwa majina ninaitwa Godson Langdare, mkazi wa kitongoji cha Olmatejo. Kwa kweli tukio hili la kifo cha mzee Sambweti Lava inatupa utata. Kwanza moja kwa moja kifo chake tumemkuta pembeni mwa mto, ambacho ni utata mno, kwa sababu ingekuwa ni mtu ambaye alikuwa amechukuliwa na maji, maji ingemvua nguo pamoja na viatu. Kitu kingine ambayo inatupa tena utata moja kwa moja ni kuna ndama aliyekufa nyumbani kwake akavutiwa pembeni mwa mto, ambapo kwa taratibu cha kikwetu ng'ombe akifa nyumbani unamtoa kwenye banda, unamchinja, au angalau kama ni nani unachimba shimo unamzika, lakini hautamzika angali akiwa mzima, lazima utoboe tumbo ndivyo umzike ardhini. Kwa hiyo kifo cha mzee kwa kweli, ambao ni tegemezi kwenye jamii, alikuwa anasaidia sana jamii, kwa sababu kipindi cha nyuma kama mwaka jana aliwahi kusaidia mama mmoja aliyeandika majina ya watu 60. Huyo mzee akaletewa yale majina, akakagua, akakuta jina la mtoto wa jirani ambao ni kijana wa babangu mdogo ambao anaitwa Simon, akakutwa jina lake ndani ya hiyo jamii kwenye karatasi ile. Yeye akaingilia kati akasaidia jamii Mpaka ule mama akaenda akaaminishwa, akapewa amini la kikwetu na akafainishwa kimila na akasaidia ule mzee. Amekuwa tegemezi kwenye jamii yetu na amesaidia watu wengi sana kwenye nchi ya kitongoji, nje ya kijiji, hata nje ya kata yetu alikuwa anasaidia sana watu. Kama wewe kuibiwa mali yako, anasaidia sana, kwa sababu ukienda kwake kama umeibiwa, ataenda atapiga chungu na mali yako itarudi. Kwa hiyo mzee alikuwa ni tegemezi sana kwenye jamii.
Unafikiri sasa nini unataka kifanyike na jeshi la polisi?
Kwa kweli jeshi la polisi limefika mahali ambao tukio liliokuwepo, hajauliza maswali, wamekuja tu wameinua mwili akapakia kwenye gari wakampeleka, ambacho wangetakiwa wafanye upelelezi kwa kina sana, kwa sababu kifo cha mzee huyu imetuma sana. Upelelezi ungeanzia ndani ya jamii husika, kwenye familia yake, kwa sababu kwa kweli unajua jamii kisha kuwa tu unaonekani vizuri, au kwa kweli jamii imemtelekeza sana mzee, kwa sababu ukijaribu kuangalia hakuna hata mwanafamilia mmoja ambao anaweza akatoka akatoa maelezo vizuri. Kwa hiyo naomba serikali au jeshi la polisi lifanye upelelezi kwa kina sana kuhusu kifo cha mzee huyu.
Naitwa Clay Marco, mkazi wa kijiji cha Kivulu, kitongoji cha Olmatejo. Leo tumepokea taarifa ya kuondokewa na mzee wetu, mzee Sambweti. Nilikuwa nyumbani pale, nilikuwa namkatekatea ng'ombe, nikasikia yowe. Kwa ujumla nikawa nimekimbia kama kijana. Kufika hapa hivi nikakutana na watu wananiambia kuna mzee amedumbukia mtoni. Sisi vijana tukawa tumedumbukia mtoni. Katika kudumbukia mtoni tulikuwa tunajua ni mzee wa mlimani. Lakini tulivyodumbukia mtoni tukakuta ni mzee Sambweti. Hivyo tukampigia mwenyekiti wa kitongoji simu, akatuambia nimesha ndo niko njiani nakuja. Kwa hiyo mwenyekiti alivyokuja, mwenyekiti wa kijiji akaja ndo akatuamuru tumtoe mzee mtoni, tukampandisha hapa juu. Nadhani polisi, kuna askari kata ndo akasema nimeshawapigia polisi simu, kwa hiyo wako njiani wanakuja. Ndo tukawa tunamsubiri, tunawasubiria askari mpaka na sasa hivi askari wakawa wamekuja. Kwa kumzungumzia mzee Sambweti, kwanza kwa jina lake maarufu anaitwa mzee Awilo, kwa sababu kwanza alikuwa ni mcheshi na watoto, kwa sababu kuna ucheshi watoto walikuwa wanamtania Awilo. Kwa ucheshi wake ndio huo ambao ulikuwa unafanyaje, unajulikana kwa mzee Sambweti kwa jina lake maarufu la mzee Awilo. Lakini kingine ninachokumbuka kwa mzee Sambweti huyu, mimi nilishaibiwaga sola yangu kabla umeme haujaja huko. Nadhani ilikuwa kama 2000. Nilikuwa na sola yangu kama 60 hivi. Nikawa nimeibiwa juu ya bati. Lakini katika kuibiwa juu ya bati ile sola, nikawa nimesema ngoja nikamtafute mzee Sambweti, jina maarufu mzee Awilo, aje anipasulie nini chungu. Imefika jioni saa 11 asubuhi nafungua mlango, nikakuta sola yangu imewekwa wapi? Imewekwa hapo. Kwa mimi nitamkumbuka mzee Sambweti kwa kunisaidia baada ya mimi kusema ngoja nikamtafute mzee Sambweti aje anipasulie nini? Anipasulie chungu, na sola yangu nikakuta pale mlangoni imewekwa pale mlangoni. Kiukweli tuseme tu ule ukweli, kiasi alichokuwa msaada. Kiukweli mzee Sambweti amekuwa msaada kwa watu, kwa sababu ukifanywa tukio, kwa sababu kwanza mzee Sambweti alikuja akaweka umaarufu sio kwenye kijiji cha Kivulu wala kitongoji cha Olmatejo, aliweka umaarufu kwenye vijiji vingine. Baada ya huyu mzee kuwa maarufu, baada ya akikupasulia chungu, lazima yule mtu aliyempasulia chungu lazima yampate, kwa sababu umaarufu aliweka kwa kweli umaarufu. Kila mtu akawa anamtafuta mzee. Yaani alikuja akawa anatafutwa mpaka Terati, anatafutwa sijui Tengeru, kila mahali akawa anatafutwa. Kwa umaarufu huo mzee, kiukweli mzee Sambweti aliweka umaarufu. Kwa hiyo ameacha jamii, kwa sababu ndo mtu aliyekuwa anategemeka, kwa sababu ukifanywa tukio, mtu anakufanyia tukio kwa sababu anajua Mkristo hawezi kufanya chochote. Sasa ulikuwa ukimtafuta huyu mzee, watu wengi walikuwa wanafanyaje? Wanamuogopa. Kwa hiyo akisikika tu kwamba mimi bana nataka nikamtafute mzee fulani anifanyie kitu fulani, kiukweli hata kama ni kitu ilikuwa imechukuliwa unaipata.
Jina langu naitwa Abraham Lucas, ni mwenyekiti mstaafu wa kitongoji cha Matejo. Kwa kweli tunasikitika sana, mimi binafsi nasikitika kusikia kifo cha baba yetu kwamba tayari kwamba ameshapoteza maisha kwa kuchukuliwa na mafuriko. Kwa kweli ni si mimi mwenyewe, ni jamii nzima, kwa sababu huyu mzee tunamfahamu vizuri, ni mzee ambao ni tunashirikiana naye katika majukumu aina mbalimbali ya kijamii, ikiwepo pia kwamba ni mzee ambao ndio mwenye makamo ambaye ameshakuwa na umri mkubwa mkubwa kwenye ile eneo letu. Hivyo sasa tunapokaa mahali hapa tunajua kabisa kwamba tumeshawapoteza wale wazee ambao tunawatamani pia kuwepo ili watupe ushauri kama jamii. Sasa tumeshampoteza, sasa hatuna jinsi ya kufanya, tunamuombea kwa Mungu tu, Mungu aendelee kumhifadhi huko alikoenda. Leo nisaidia mimi binafsi nilipokuwa kwenye uongozi wangu, hasa wakati wa kufungua mabarabara mapya upande wa mabarabara ya jamii, yani upande Barabara madogo ambao pia naye alihusika, sababu ni sehemu ambao sehemu ya eneo lake ina barabara za kutokea kwa jirani kule huko anakokaa. Alinisaidia sana kwa sababu eneo lake pia ni sehemu ambayo yani ni shamba ambalo liko pande, yani iko upande mmoja ana mashamba, ana shamba upande wa pili na upande wa kwanza na wa pili. Kwa maana hiyo kwamba barabara itapita katikati ya shamba lake. Hivyo tuliwahi kushauriana naye, akaniambia basi haina shida kwa sababu ni jamii, ndugu zangu wale, basi barabara ifunguliwe kwa amani. Kwa hiyo aliyonisaidia pia pale. Siamini kama atatokea mwingine.
Kwa nini usiamini?
Siamini kwa sababu nafikiri katika hali ya mazingira nayeona, sababu mimi ni mzaliwa hapa, sijui kama kutakuwa na mzee ambayo atakuwa anaweza kushika nafasi ya yule mzee ya kupasua chungu.
Ya kufanya nini?
Kwa majina yangu naitwa Sofia Lebahati, ni mwenyeji wa kitongoji cha Kivulu. Nimesikitisha sana kwa sababu baba alikuwa jana, nilikuwa naye muda wa saa 5, nikutana naye akiwa anapandisha kule juu, nikamsalimia vizuri. Ila saa 3 asubuhi nilisikitika sana kwa sababu nimewakuta watu wanalia, nikasema nini hiyo? Akaambia kuna mtu amedumbukia huko mtoni. Kimbia kuangalia, wakasema ni mzee wa jirani. Ila tuliumia sana.
Labda wewe unaweza ukatoa ushauri gani? Labda kuna jambo lolote ambalo linaweza likawa ni inahusishwa na maji lakini sio maji.
Kwa kweli mimi nahusishwa kwa sababu nasema hivi, baba hawa vijana na vijana pia waache kunywa pombe na kutembea wakati wa mvua inanyesha.
Kwa majina yangu naitwa Julius Sambweti.
Labda unaweza ukamzungumziaje baba kuanzia jana mpaka ulipopata taarifa ya baba?
Jana nilikuwa naye jioni, ila muda fulani mimi nilitoka jioni kwa sipo nyumbani, kwa nimekuja usiku na sikujua kwa amerudi, nikawa nimekuja nimelala, asubuhi nimeamka hivyo kaenda kazini, sikujua kama hayupo nyumbani. Ndo nilikuwa kazini nikapigiwa simu kwa hivi limetokea, ndo nikarudi muda sio mrefu nao.
Umaarufu wa mzee ulikuwa katika kupasua vyungu. Alikuwa anasaidia watu kwa kiasi gani? Yaani watu walikuwa wanakuja nyumbani kiasi gani kuomba msaada kwake?
Sikujua maana jana, sikujua maana mimi sio mtu wa kukaa nyumbani muda mrefu sana. Mimi ni mtu wa kukaa tu na kutoka.
Kwani haufahamu umaarufu wa mzee?
Mzee huwa anatafutwa kipindi la anatafuta na wazee ambao, ila mimi siko hupo nyumbani. Mimi ni mtu ambao wakuja na kutoka tu.
Haufahamu babako vizuri?
Namfahamu vizuri.
Tuelezee kuhusu babako.
Kuhusu bangu. Ambia tu waga ni ana shughuli zake kwa watu wanamtafuta, wanaenda na wanampeleka wanamrudisha.
Anaenda kufanya nini?
Sijajua kwa hapo sasa. Sababu ana mambo mengi.
Hujui kazi ya babako?
Kazi ya bangu rasmi hana kazi.
Achukuliwa kwenda kupasua chungu.
Anachukuliwa kwenda kupasua chungu anarudi, kwa hiyo simfuatiliagi.
Naitwa Mejoli Ole Mikasi. Mejoli?
Ole mikasi.
Sasa huu bwana ni mtu wa watu. Anasaidiaga watu sana, kuja kumlilia wakati una shida ya chungu anakusaidia. Kwa hiyo kwa kweli huyu ni mtu wa watu bwana. Shida ya chungu kama mtu amekuibia, alafu hajaja kusema kwamba nimechukua. Wewe umetafuta ukakosa. Lazima utafute ile huyu mzee akupasue nini? Umlipe 50,000 anapasua chungu yake.
Kwa hiyo amesaidia sana watu.
Tae huyu anaga shida. Mtu wa watu bana.
Na wewe utamkumbuka kwa yapi?
Takumbuka kwa hiyo ambao amenisaidia.
Alikusaidia nini ambacho ulipoteza ukaja kwake
Ni mtoto wangu amelogwa hapa, nikaja kumuomba yeye apasue chungu. Na huyu anajua.
na alisaidia?
Na yule ambao amelogwa amerofoka. Bana.
Amerofoka ni maana yake nini?
Ameongea kwamba ni mimi nimetoa huyu mtoto. Ndio mimi mloga.
Pia akasaidia.